Gilly Bonny Online TV.
Wanahabari, habari za saizi. Kwa majina naitwa Martin Jovita Kalugendo, mimi ni katibu wa Chadema wilaya ya Temeke. Kama alivyoongea mwenzangu, sisi kama wajumbe wa baraza kuu na wajumbe wa mkutano mkuu, kuna mambo tumeyaona na tumekishauri chama kwa njia ya barua, lakini pia tukasema kuna viongozi wenzetu ambao inawezekana barua ya ofisini makao makuu wasione au wasijue kuna mapungufu yapi. Kwa hiyo mimi moja kwa moja niwapeleke kwenye mapungufu ya katiba yetu ya Chadema, kwa sababu lengo la barua yetu kukiandikia chama kwa katiba yetu ya Chadema na mapungufu 1, 2, 3. Katiba ya Chadema ina pungufu la kwanza ambalo kwenye mapato na matumizi, yaani wajumbe wa baraza kuu ambao wanawachagua viongozi wa Chadema hawana haki ya kuhoji mapato na matumizi. Mapato na matumizi ya chama wanajadili watu wachache ambao ni wajumbe wa kamati kuu, ikiwa wao ndio wanatumia hizo fedha. Kwa hiyo hii ni pungufu kwenye katiba ya Chadema. Tulikuwa tunaliomba baraza kuu na wajumbe wa baraza kuu Tanzania nzima twende tukalipigania hili baraza kuu, kwa sababu sisi tunachagua viongozi wa Chadema. Lakini kwenye kikao cha baraza kuu cha juzi kilichofanyika tarehe 9 Disemba 2019, katika ajenda zote kulikuwa kuna ajenda pato na matumizi. Sasa tunajua kuwa 2015 mpaka 2020 chama kilipokea ruzuku zaidi ya milioni 300. Tunatambua kuna wahisani ambao wanaingiza fedha kutoka nje kina kasi. Tunatambua kuna wabunge ambao wanakatwa fedha ni zaidi ya mabilioni ya fedha. Lakini mpaka leo ukimuuliza mwanachadema, si ndio, matumizi au ujumbe baraza kuu mkutano mkuu, matumizi ya hiyo fedha imetumika vipi? Hakuna anayejua. Kwa huu ni udhaifu wa katiba yetu ya chama. Kwa hiyo nawaomba wajumbe wa baraza kuu Tanzania nzima, twende tukarekebishe katiba yetu ya Chadema. Lakini pia kuna swala la wabunge ambao walifukuzwa wanachama. Kuna wanachama ambao isemekana wamefukuzwa wanachama na chama chetu. Wamefukuzwa wanachama na chama, wamekata rufaa kamati kuu, wamekata rufaa baraza kuu, baada ya kukata rufaa, ikiwa bado rufaa yao haijasikilizwa, tayari chama kimeshafanya uchaguzi, kimeshakaimisha watu. Ikiwa sisi wajumbe baraza kuu ndio tuna jukumu la kwenda kusikiliza rufaa yao kesho kutwa. Sasa leo baraza kuu sisi tukisema hawa wabunge tunawaulisha bungeni, tumuwasamee, kamati kuu ilifanya makosa, leo Halima Mdee nafasi yake iko wapi? Kwa hiyo kamati kuu inachukua mamlaka makubwa mpaka ya baraza kuu. Kwa baraza kuu wajumbe wote twende tukaliweke sawa hivi. Lakini pia ajenda kuu sasa hivi ya chama kitaifa ni ajenda ya katiba mpya. Sasa sisi kama Watemeke tulitafakari hilo, tukajiuliza. Tukasema leo sisi Chadema hatuna mjumbe wa serikali ya mtaa. Hatuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Hatuna mbunge bungeni. Tume itakayoundwa ya katiba au ile iliundwa mara ya kwanza ni tume ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Katiba ikienda kujadiliwa bungeni inajadili bunge la Chama cha Mapinduzi. Hatuna bunge hata mmoja bungeni. Leo tunaongea kwenye mitandao, tunapiga katiba katiba. Je, anayepitisha katiba hii bungeni ni nani? Leo Chama cha Mapinduzi kinaweza kupitisha katiba ya kuifema Chadema? Kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tunaomba kama chama turudi kwenye mifumo ya chama. Turudi kwenye kazi za chama, tukijenga chama kuanzia chini. Tunasema Chadema Digital sasa hivi kusajili wanachama kwa njia ya kidigitali, kadi za kidigitali. Tuna Chadema ni msingi, tujenge chama. Mama ashasema kuwa katiba ataifanyia kazi. Na hata sasa hivi katiba, mama anatoa katiba, bado hatupati katiba ambayo chama tunataka sisi. Yaani bado mfumo wote sasa hivi ni mfumo wa CCM, ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi, bado hatuwezi kupata. Sisi chama ni tutokeo chama, tutende tukafanye kazi ya chama, tukijenge chama baada ya 2025 ikiwezekana, tukiwa na wabunge bungeni kwenda kusemea bungeni, tupate katiba tunataka sisi kama Chadema au kama wananchi. Lakini bila hivyo katiba itakuja ni ile ile ya Chama cha Mapinduzi, siku kesho itakuwaje? Tutalalamika tena au itakuwaje? Kwa hiyo mimi niombe wajumbe wa baraza kuu, kuna mapungufu mengi sana ambayo kwa katiba yetu. Twende mapungufu haya tukayaseme, tukayapiganie, viongozi wetu wakuu tuwapunguzie baadhi ya madaraka.
Baadhi ya mamlaka tuwapunguzie, wajue baraza kuu ndio chombo cha mwisho cha maamuzi. Kwa hiyo mimi ni sio msemaji sana, naamini kuwa chama chetu chama cha kidemokrasia, ni chama ambacho kinaamini ukweli na uwazi. Sidhani kama watoto sio wanasaliti. Mara baada ya PSC nasikia mimi nikafukuzwa wanachama vipi, kwa sababu nimeongea ukweli, lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Si ndio? Tunapiga kile katiba mpya, lakini bado katiba yetu sisi wenyewe ina mapungufu kadhaa. Bado viongozi wetu wanafanya mambo ambayo bado hayapo sawa, lakini pia niombe serikali ya Chama cha Mapinduzi, sababu mwenyekiti yuko ndani sasa hivi, yuko mahabusu, na mimi ni serikali sikivu. Kama ukasema waliokosea, sisi kama wanachama tumwombea msamaha, yaani tumwombea msamaha mwenyekiti Freeman Mbowe, serikali iweze kumsamehe. Tuamini serikali sikivu, kama ilifanya matukio mengi ya kuwasamehe watu wengi makosa yao, serikali kama tunaichukulia kwenye uzito mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tuna uchungu na mwenyekiti wetu, tunampenda mwenyekiti wetu, tunamwombea msamaha mwenyekiti wetu, hawezi kusamehewa, arudi raiani, lakini akirudi raiani tukajenga chama chetu. Kuanzia hapa ili 2025 tuweze kushika dola, tuweze kupata mabunge wengi, tupate wenye vitu wa serikali wa mtaa wengi, ili tukachukue, ili tukabadilishe hiyo katiba mpya. Kwa hiyo kwa kusema hayo, mimi nawashukuru wanahabari. Sina mengi zaidi ya hayo. Asanteni sana.
Jamani, haya press imeisha. Press Freeman Aikaeli Mbowe, yeye kama yeye ameanzisha movement au harakati ya kutaka katiba mpya, lakini hii inaonyesha wazi kwamba yeye ni mdau mkubwa wa maendeleo, anaonyesha wazi kabisa. Lakini sisi tuliokuja mbele yenu ni wajumbe halali kabisa wa Baraza Kuu la Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Tumeliona hili tuzungumze na nyie kwa sababu kuu moja. Unajua wazungu wanasema kitu kimoja kwamba always charity start at home. Charity start at home. Kama unataka kufanya jambo jema na jambo zuri, basi anza nalo nyumbani. Tukaona ni vema sasa, kwa sababu katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema bado ina mapungufu, bado ina weakness kubwa sana. Sisi kama wajumbe wa Baraza Kuu tumeona kwanza, kabla hatujafikia kwenye jadiliano la katiba mpya ya nchi, basi tuanze kuonesha mfano kwenye katiba yetu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Katiba yetu bado ina udhaifu mkubwa kama nilivyosema, ndugu zangu wanahabari. Katiba hii imempa mwanya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa mwenyekiti wa milele, kuwa mwenyekiti wa kudumu. Kiukweli bado tuko nyuma sana. Kwa hiyo niko na wasihi chama changu kwamba tunachoenda kukifanya sio sahihi. Tujitahidi kurudi katika majadiliano kwanza ya kwetu, tuone katiba yetu imekaaje, imekaa vizuri kumshawishi mwananchi ambaye tutakwenda kumshawishi kwamba katiba yetu iko vizuri, lakini ndio maana tunataka katiba mpya. Sasa kama katiba yetu yenyewe haitambui vitu muhimu vya kupishana kwenye madaraka, tunawezaje au tunapataje nguvu ya kwenda kusema tunataka katiba mpya? Na wala sio agizo la kamati kuu, wala sio utekelezaji wa kamati kuu, halmashauri kuu. Tuliamua kwamba lazima tukafanya mabadiliko katika chama chetu, kwa maana kwanza Chadema ni msingi, ndio operation ilikuwa imesimamiwa. Lakini leo hii mwenyekiti kakurupuka na hoja zake binafsi. Sasa mimi nimeamua tuende kwenye mjadala wa katiba mpya. Ni kitu ambacho sio sahihi na sio cha makubaliano yetu. Sisi tuliamua kwamba tukakijenge chama ngazi ya chini kabisa, ngazi ya matawi kabisa, ngazi ya shina kabisa, ngazi ya mtaa kabisa. Ndio tulichokiamua hicho. Lakini mwenyekiti amekuja leo hii na anaipublish kwa nguvu sana kwamba hii ndio hoja ya chama. Ile sio hoja ya chama. Sio hoja ya chama. Hoja ya chama ni kwenda kutengeneza chama katika misingi. Ndio hoja ya chama. Tukaijenge Chadema kuanzia ngazi ya chini. Lakini leo hii Chadema inaonekana iko juu tu. Chadema inaonekana ipo kwenye Twitter tu. Chadema inaonekana ipo kwenye mitandao tu. Na ndio maana movement yetu nyingi zinafeli kwa sababu Chadema iko juu, chini hatuna watu. Lakini kamati kuu ilikaa na sisi baraza kuu tuliletewa mrejesho kutoka kamati kuu kwamba lazima Chama cha Demokrasia na Maendeleo katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani ni lazima chama kikajengwa chini. Lakini leo hii chama kinakwenda kujengwa juu kwa sababu za interest binafsi za viongozi wetu wakuu. Kwa hiyo sisi Kwa umoja wetu tumeshauriana, tumepambanua mambo mengi, tukaona ni bora tujenge Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tusijenge maslahi ya mtu binafsi. Hii katiba mpya sio muktasari, sio jambo ambalo chama tunalitaka. Chama tunataka tujenge misingi ndani ya chama. Lazima kijulikane. Leo hii nikisema Freeman Aikaeli Mbowe anapatikana katika msingi fulani, wilaya ya Hai, kata fulani. Lakini leo hii nikikwambia kamtafute John Heche yupo kwenye msingi gani? Hakuna. Lakini wapinzani wetu wakubwa Chama cha Mapinduzi, ukisema nenda sasa hizi kamwangalie Mwigulu Nchemba, utampata paka kwenye shina lake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.